Inshallah tutakuwa tunaanza kitabu salat babu almawaqit, hadithi ya pili shtakhtalo inshallah. An Aisha radhiyallahu anha qalat laqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli alfajra fayashhadu ma'ahu nisa'u min almu'minat mutalaffi'atin bimurutihin thumma yarji'na ila buyutihin ma ya'rifuhunna ahad min alghalas. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالهاجرة والعصر والشمس نقية والمغرب إذا وجبت والعشاء أحيانا وأحيانا، إذا رآهم اجتمعوا عجل وإذا رآهم أبطأوا أخر. والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. عن أبي المنهال سيار بن سلامة قال: دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي، فقال له أبي: حدثنا كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي المكتوبة؟ فقال: كان يصلي الحجيرة وهي التي تدعونها الأولى حين تدحض الشمس، ويصلي العصر ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس حية. ونسيت ما قال في المغرب. وكان يستحب أن يؤخر العشاء التي تدعونها العتمة، وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها، وكان ينفتل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه، وكان يقرأ ب60 إلى 100.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. Sitasa chimo katika kitabu ya Sala Bab al-Mawaqit. Hadithi Aisha radhiallahu anha qalat laqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hapa lam lilqasam, yani maana kana qad wallahi, yani waliko Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad kana waliko Mtume sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli alfajr, yani chisalla wakati ya fijiri Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayashhadu ma'ahu nisa, iyo sala fijiri chisallo Mtume sallallahu alayhi wasallam na awake na awa chisalla msikitini kama Mtume sallallahu alayhi wasallam, min almu'minat, awake au nikaraka wake mu'mini, mutalaffi'atin, yani maana mutalaffi'at ni wake yani wazubilo zubilo ruhu zao, yani maana almutalaffi'at yani wake wazubilo, yani multahifat, yani wazubilo ruhu zao, maana yijisio mutalaffi'at bimurutihin. Murut yani ni kana abaya ishoga yuvaloa iyo hadwa murut, yani min ghalas, iyo ghalas yani ni wakati iyo welu na minza idangameno dangameno huwa yajisio, yani bumoi hapo inakulawo welu wesu suo minza zaidi na suo welu zaidi, iyo hadwa ghalas hadwa. Hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam bimurutihinna thumma yarji'na, hadi thumma baada dhalika yarji'na ila buyutihinna, yani matawa chisallu baada dhalika wachiruda numba kwa numbano chirudu ma yu'rafuhunna, hawakadrowi kufahamuwa au wake au ahadan min ghalas, yani jisa iyo minza iyo qadir kuwafahama huyu ni nani uqadiri kiwa soka kwawe humwisi kwa ni muke na kinero takiwa kwawe ni muke, lakini uqadiri mfahama ni muke gani hiyo. Yani tena almurut yani iyo murut maana ni aksia, yani iyo nguo huvaloa, yani ni kana yani yampamba min suf, yani ni hiyo ndio. Walghalas ikhtilatu dhiya'u as-subhi bidhulmati al-layl, yani iyo welu na iyo maskuku dangamano hadwa ghalas wahadwa. Hadithi hii zimo faida. Awalan jawazu hudhuri nisa salati aljamaa, hujuza wake kwa na kuhudhura sala jamaa.
Lakini chiwao ntanaktiyo wa fitna na chiwa niko amani, hujuza wake kwao na kuhudhura sala ya jamaa msikitini. Nakhuzana hapa jawazu hudhuri nisai salati alfajr, yani chiwayo ni amani ya taiko fitna, hujuza wake hata sala ya fijiri kwao na kuhudhura msikitini kwao na sala jamaa. Nakhuzana kwa hadithi jawazu alhijab lisitr, yani kwayo omuke kuvala hijabu kistira ruhuye kasana hada wake wachivala iyo abaya iyo yao lini yashfahamuwa. Nakhuzana hapa dalilu ala anna almar'ata takhruju mutasattiran, omuke mataye na kulawa kanumbani ulawa yena asturani, yani sitrile ruhuye yani. Nakhuzana hapa anna almashru' ba'da salat almubadarata fi alkhuruj, chuwa wasalile baada ya sala kwa na kulawa awake usulani, yani wabligh kalanta kwa awake na kulawa. Nakhuzana hapa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yubadiru bi salati al-fajr yusalli fi awwali waqtiha, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam awwali ya wakati ya sala fijiri chingile waliko chisala lini chirago, yani nakonyeza jisio kasana hada iyo wakati bomoe kana minza ahani waliko wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam chisallo bighalas. Nakonyeza jisio hadithi hii. Hadithi Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu hadi qala kana an-nabiy, kana yani yadullu ala al-istimrar daiman, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam daiman chiwaye chifanya lamna iyo. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli adh-dhuhra bil-hajira, yani al-hajira maana ni shiddati harri, wakati ya harri shadidi zaidi hadwa hajira hadwa waliko chisala wakati hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani shamsu naqiya, yani tusamma naqiya, yani waliko hapo chisallu Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati ya sala ya shipindi waliko chisala, yani yusalli dhuhra bil hajira wal asra washamsa naqiya, yani iyo wakati ya la pili chisa shams naqiya, yani iyo iwa ni safi, yani suo imulo, yani iwa ni obomoi welo kana bardi ahani obomoi jisio safi, yani kaksa jisio Mtume sallallahu alayhi wasallam waliko chisallo, yani wakati ya ije. Wal maghriba idha wajabat, yani chiwao ipotele iwa sala la kuja iwa matahupotele chiwa ipotele iwa wayo ingile wakati ya la kuja iwa ingile. Wal isha hadi iyo sala ya la tulu Mtume sallallahu alayhi wasallam ahyanan wa ahyanan, yani mara chipita mbele na mara chifanya taakhiri, yani chiwao wawene au masahaba wakumangene wonte wao wako waliko chisala kahimahima jisau kule muntu kenda kake nyumbani, chiwao waragile naye chiragisha Mtume sallallahu alaihi wasallam shifanya jisiyo shifanyo iyo sala ya latulu. Yani na khwezana ko hapa kalumake Mtume sallallahu alaihi wasallam wasubha, yani iyo sala fijiri kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalliha, walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bighalas yombo moyo kana minza ahani wakati hiyo chisalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Satena hadithi na kuonyeza lamna hadithi hii faida, yani zimo kana kuonyeza hadithi hii faida zimo. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli adh-dhuhra mubakkiran, walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam chalashpindi kahimahima chisalo wakati ya iwa hiyo chisalo. Na kuonyeza kwa hapa anna al-mashru' ta'jil jami'u salawat illa al-isha, yani iyo afdali izo sala wakati wechingila kwawe na salowa illa sala ya latulo hujuza muntu kwawe ni sunna kufanya taakhir kuragisha bomoi. Na khuzana kwa hapa wadhuhur inda ishtidad al-har, iyo sala ya shpindi wakati ya har shadidi iwa ikali walikum Mtume sallallahu alaihi wasallam chisalo. Fihi na kwa hapa dalilu ala muraati nabii sallallahu alaihi wasallam ahwali al-umma, Mtume sallallahu alaihi wasallam yani daima chilangala iyo ahwali ya umma chiwao iyo sala ya latulo matao huyo kaima chasalisha kaima matao chirago nanko chifanya jisio Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi Abi al-Minhal Sayyar ibn Salama hadi qala dakhaltu ana wa abi, hadi chivushile mina wawe chimingile nani Ali ibn Abi Barzat al-Aslami, naye ni sahabi ومن الصحابة أو من فقال أدي له أبي أدواوي نموذج أو صحابي أو كيف كان رسول جساي وعليكم ترمي صلى الله عليه وسلم Yusalli almaktuba, izo sala ntano ze lamna gani chisalo Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamna gani chisalo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falmakana hao sahabi umambile, faqala kana yusalli alhajir. Alhajir yani maana hiyo sala shpindi, yani hiyo sala shpindi Mtume sallallahu alayhi wasallam chisala sala ya shpindi, awwalu salatin ammahu Jibril alayhi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, awwal ya sala Jibril wa imamu msalishizo Mtume waliko ni sala shpindi, waliko sala ya shpindi waliko ndio allati tad'unahu al-ula, hiyo sala ya kanra hiyo, hatta hina tadhhadu ash-shams. Tadhhadu yani hiyo mata hiyo iwa upotoko bomoi, yamil yani almail, yani idhad maana ni hiyo yani iwa potoka, yazulu shams yani wazulete bomoi hapo wakati hiyo chisalo Mtume sallallahu alayhi wasallam shpindi. Wa yusalli al-asr, waliko sala la pili yani, thumma yarji'u ahaduna, moiwitu wa aina kuruda ila rahlihi, yani ichintu yayo pando ina punda ambo na farasi ambo ina ngamila, ila aqsa almadina, yani hatta yani Madina kageska yingine, washamsu hayya, na iwa yiko tasa, yani litakpotela maana. Wanasitu yani hadin riwele na kwa do sahabi oyo muntu opokero yani kasahabi mingine kwa riwele ma qalahu fi almaghrib, yani la kuja yani lini jen riwele tena utasawara kuwaye omana oyo ndiye riwelo ambo orawi pokero hadithi ka muntu u ndiye riwelo wakati aya hadilo maghribu tasawara hizo zonte bote. Wakana hade yastahibu yani yastahibu an yuakhira min al-isha, waliko shpenda au sunna waliko chuaye kuragisha sala ya latulo allati tad'unaha al-atama, iyo sala latulo inai al-atama ubilu al-atama iyo yani waliko chiragisha. Wa kalmaka hade wa kana yakrahu an-nawm, yani waliko shikiriha iyo kulala, yakrahu an-nawm qabla salati al-isha, ntasa iyo sala ya latulo waliko shikiriha kwaye na kulala katika kumfuta iyo sala latulo. Wal hadithu ba'daha, na kwaye na kuda baada ya iyo sala latulo, yani ana kana waliko chilala kahima mata chilala chisalo latulo waliko chilala kahima an-nawm mubakkiran, yani hata kwaye na kusimama kwaye na sala ya fijiri, yani hiyo lanko malungu yani matayo hulalo muntu masku wa malungu wayo na kupumula na huwa upumula na kwenza lamna hiyo. Isa tena hadithi hizi faida nyingi. Awala hirsu salaf ala ma'rifati sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, jisao masalafu upendo kiwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ibada lamna yaishfanyo jisa isa usahabi umuzi sahabi mingine ambaye waliko lamna gani kisalo Mtume sallallahu alaihi wasallam sala hizo. Na kwanza na hapa dalilu ala anna mashru'iyya fi salati adh-dhuhr wal 'asr wal maghrib yani wal fajr wal fajr wal isha wal fajr al mubadara, yani kwanza ni yoshpindi na la pili na la kujan na sala fijri sulwai mtu kwa kufanya kahima hima sala awali ya wakati. Na kwanza na hapa anna al afdal fi salati al isha at ta'khir, hiyo afdali ya sala ya latu mtu kwa na kuweka chinume ta'khiri ni Mtume hadithi hii. Na kwanza na hapa mashru'iyati italati al-qira'an fi salati al-fajr, yani kakuwa hiyo sala ya fijiri mtu kwa na kuzida hiyo Qur'ani. Kasana hada hadila hapa wakana yanfatilu min salati al-ghadati hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu wa yaqra'u bis-60 ila al-100, yani chisoma aya 60 ambo aya 100 chisomo. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo sala salati al-ghadat yani ni sala ya fijiri, yani sala ya fijiri yani muntu chuai na miwa muntu kanto karibu wakati hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam chisalo sala ya fijiri. Na kwanza jisio tena yani kama kadi hapa yaqra bis-60, yani isa tena kwanza dalilu hapa yani mashru'iyat italati al-fajr fi italati al-Qur'an fi salati al-fajr, yani muntu kuwaida kuzida Qur'ani nyingi kusoma sala ya fijiri kasana da mujida inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Na kwanza hapa dalilu ala karahiyati an-nawm qabla salati al-isha, yani hukirihoa muntu kuwaida kulala tasa sala ya isha ya la tulo. Na kwanza hapa dalilu yani at-tahadduth ba'da salati al-isha, yani Ijuzi na muntu kuwai na kukoda kikalanta.